26 ya mwezi wa sita mwaka 2025 kutoka kwenye maskani ya maeneo ujumbe wa saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania, kama unabii wa marejeo katika michoro ya kinabii ambao unabii huu ulikwisha tolewa. Bwana wa Yesu alituambia tutoe unabii huu kimarejeo. Naliona katika ono la Bwana nikiwa kwenye mlima wa maombi kutoka katika nchi hii ya Tanzania. Naliona natazama kiongozi mmoja aliyewahi kutokea duniani kwenye upande mwa magharibi mwa dunia, kiongozi ambaye alikubaliana na ushoga na usagaji. Na Mungu mashauri Yesu akaniambia, kiongozi yoyote anayetawala yeye anakuwa ni mwakilishi wa Mungu duniani. Akifanya jambo lolote kinyume na kile ambacho Mungu alikifanya, bila shaka yote Mungu huwa anamwadhibu kiongozi yule, hata kama atakuwa amemaliza maisha yake utawala, lakini Mungu atamtafuta kwa maana ya kupitisha hukumu yake katika michoro ya kinabii. Sasa Mungu akaniambia kiongozi huyo aliyepitisha ushoga na usagaji, kiongozi wa kiserikali aliyotokea upande mwa magharibi mwa dunia, ambaye alikubaliana na ushoga na usagaji, Bwana Mashauri Yesu alinionyesha katika ono la Bwana, akaniambia alifanya kosa la uhaini, na uhaini huu ni uhaini wa kiroho. Kama vile inavyokuwa kesi za uhaini wa damu na nyama, ziko kesi za uhaini za Yesu ambazo watu huwa wanazifanya, na hukumu ya uhaini ni hukumu ya kifo au kunyongwa. Lakini kunyongwa huku sio kule kwa damu na nyama, ni kunyongwa kiroho ambayo itathibitika damu na nyama. Naliona natazama, hukumu imewekwa, nikaona katika michoro ya kinabii, nikaona hukumu yake imetangazwa ya kunyongwa rohoni, na alipotazama nikaona, natazama ametundikwa, na bila shaka yote akafariki dunia. Baada ya hapo naliona matangazo yanatokea duniani, na hapa nathibitisha katika michoro hii, bila shaka yote vyombo vya habari mbalimbali vya mataifa mbalimbali duniani na katika vyombo vya nchi ya Tanzania vitatangaza msiba wa kiongozi huyu aliyewahi kuwa kiongozi wa kisiasa ambaye sasa yeye ni mstaafu, lakini alikubaliana na ushoga na usagaji. Mama Mashauri Yesu aniambia nitoe unabii huu wa marejeo, na niliona kesi yake imefanyika na hukumu yake ikapita, na matokeo mwisho nikaona natazama amefariki kwa maana ya kupita kwenye hukumu ya Roho Bwana aitwaye Yesu katika michoro ya kinabii. Na hakika imekuwa unabii huu umetoka kutoka kwenye maskani ya maeneo ujumbe za kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa ya dunia kama anwani maalum. Amina, barikiwe.